Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamezidi kuwa mengi hapa baada ya ile live ambayo Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross waliweza kuingia siku ya jana, na mimi niko hapa kukusogezea maoni ya wabongo wameweza kufunguka baada ya Hamisa Mobetto bwana kuwa ameluka live na Rick Ross, na kabla ya hapo Rick Ross aliluka live na Diamond Platnumz. Unaona bwana, na maswali ya Rick Ross alikuwa ni yale yale, utanipeleka restaurant gani? Tutakunywa belea tu au sio? Unapenda brand gani ya viatu na vitu kama hivyo. Kwa Diamond Platnumz pia ndo alimuuliza hivyo hivyo kwamba utanipeleka klabu gani ambayo inawika huko Bongo? Unapenda gari gani? Diamond Platnumz akamwambia kwamba napenda Rolls Royce yangu. Na akamwambia Diamond kwamba ukija bwana Bongo nitakutafutia na mademu, unajua zile. Kwa hiyo vitu vilikuwa ni vile vile. Watu wanahisi kuwa baada ya Hamisa Mobetto eti kusikia Diamond Platnumz atamtafutia mwanamke Rick Ross. Hamisa Mobetto ikabidi amuwahi Rick Ross kwa atakapokuja Bongo awe naye yeye na sio awe na Diamond Platnumz. Do, hatari kweli kweli, kwa sababu akiwa na Diamond, Diamond atamtafutia mademu wengine. Kwa hiyo Hamisa Mobetto eti akaamua kumwahi Rick Ross ili akija Bongo basi awe na Hamisa Mobetto na sio kuwa na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba Rick Ross naye mbona jamani kawa cheap sana. Mara tusikie ana ngoma na Ibra da. Yeye akaja akasema pia kwamba anasema kwamba yuko na kuna ngoma pia yuko na Dayo. Yakaja sasa pia kwamba hajui anachokifanya, mwenzio anatangaza kilevi, unasema yupo cheap. Kwa sababu kwamba mbona Rick Ross wa kawaida sana siku hizi. Kwa sababu kwamba kabisa sio yule tunayemjua wa kitambo, amekuwa useless kabisa. Yakaja akasema pia kwamba mwenzenu anajitoa akili ili bidhaa yake iende sokoni, mnamuona mshamba. Baadaye matajiri wakianza kutajwa mnasema ni Freemason. Kwa sababu kwamba pombe na bangi mingi kwa akili yake ndiyo maana. Kwa sababu kwamba punguza kula maharage muda wa mchana kijana, tafuta pesa. We akaunti yake ya Insta haupo, alafu unasema amekuwa wa kawaida, tafuta connection kijana. Yakaja akasema tuseme tu kweli bro, Rick Ross kashapotea kipesa na kimziki. Ni mtu maarufu tu kama vile Afande Sele. Kwa sababu kwamba kaka, sio kweli, sema watu wengi wa mbele wanapenda sana life la kwetu, yani kinomanoma. We cheki Google location yangu, ujue niko wapi, alafu ndo utaamini ninachokwambia. Sema kwamba kaka, ukizurura ndio utaelewa haya mambo. Yakaja sasa pia kwamba kama hujawahi kuulizwa kiatu unachokipenda, vuta pumzi alafu sema uzima ndio kipaumbele kwangu. Yakaja akasema pia kwamba shida sio kuulizwa kiatu unachokipenda, issue ni ukukipata au kupewa ulichoulizwa. Kwa sababu kwamba inategemeana ni nani amekuuliza. Kama Mungu ndo anakuuliza ndo utasema kipaumbele ni uzima, lakini kama unaulizwa na binadamu mwenzako utachagua magari. Yakaja akasema kwamba kuna mtu aliniuliza size, anasema nilivyomjibu akasema oh that is nice. Yakaja akasema pia kwamba huyo Hamisa Mobetto afungagi Ramadhani. Yakaja akasema pia kwamba ulimpelekea futari akakataa. Kwa sababu kwamba kwa watu wakifunga ndo hawaruhusiwi kuongea na simu. Acha makasiriko, tafuta la kuongea naye brother. Yakaja akasema hivi alipiga kweli huyu jamaa? Yakaja akasema alimpigia huu mwaka ni wa kufosi mambo. Unaona bwana, so hapa anasema kwamba hivi Rick Ross ndo alipiga simu au? Lakini huyu hapa anasema kwamba Hamisa ndo alimpigia jamaa, huu mwaka ni wa kufosi mambo. Yakaja akasema Hamisa is smart, sawa kwamba always about her bag. Yakaja akasema kwamba nimejifunza kwamba Hamisa anajua Kiingereza kuliko Rick Ross. Yakasema pia kwamba nasemaje huyo? Asa kwamba Mobetto, niko chini ya miguu yako dada yangu na kuomba tuongee please. Huyu akaja akasema pia kwamba Rose hataki mademu akichaga dada. Yakaja akasema kwamba unataka akuunganishe na wewe ukapewe do. Anasema kwamba njoo hata mimi pia naweza kukupa do. Yakaja akasema pia kwamba wewe bakia na shuga sukari wako, sisi tuko Amerika na mamen. Yakaja akasema dada ana English nzuri, katuwakilisha vyema wananchi. Yakaja akasema pia kwamba sasa huyu naye live yake na Diamond Platnumz Anasema kwamba ninakuja Tanzania, klabu gani utanipeleka? Diamond wa watu akajikazia na kumtafutia mwanamke. Live ya yeye pamoja na Hamisa ndo yale yale maswali. Yakaja mwingine pia akasema kwamba, anasemaje huyo? Huyo akaja akasema kwamba ni vizuri kuona Hamisa Mobetto jinsi anavyozidi kutuwakilisha kimataifa zaidi. Na mwingine pia akaja akasema kwamba nimependa jinsi ambavyo Hamisa amejieleza kwa Rick Ross. Naona bwana. So yes, hayo ni baadhi ya watu maoni wameweza kufunguka. Huyu hapa mwingine akaja akasema usikute Rick Ross kawa wa Beiche siku hizi. Akasema pia kwamba anasema kwamba kanaguna guna tu maskini. Sasa kwamba sema hiki kidevu bwana cha shemeji, anasema kwamba kuchumu kinataka moyo. Yakaja akasema Rick Ross anatangaza biashara yake kupitia hawa mastaa, ndio maana huoni akiingia live bila kushika hiyo pombe yake, na anafanya business hapo, anajua viewers wapo kama wote, si mjinga. Kwa sababu kwamba I'm not understanding this language but hela zinatafutwa sana. Yakaja sasa pia kwamba ila shangingi. Sasa kwamba unataka kuolewa na Rick Ross. Yakaja akasema pia kwamba Zuu jiandae kesho na kutumia ya kwangu na Rick Ross uposti. Oh. Yakaja sasa kwamba sasa haya yametokea wapi? Na wakati tulikubaliana kwamba huyu mwamba tulisha move on kitambo. So manake watu wanauliza kwamba imetokea wapi tena Hamisa na Rick Ross wakati watu waishakubaliana kuwa Hamisa tayari kashatoka kwa Rick Ross. Kwa sababu kwamba baya la Ramadhani je analo? Kwa sababu kwamba ila wambea ni viboko. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz anasalitiwa waziwazi. Yakaja akasema pia kwamba du hachelewi. Yakaja akasema kumbe star kwamba kumbe Mr Blue ana mwiba shemu. Yakaja akasema pia kwamba anaijua Kiingereza tutafasirie basi, usikute wanakumbushiana mambo ya kitandani.
Two hearts running wild.